Yeah. Ningependa kuwashukuru wote ambao mtajitokeza kwa wingi kwenda kuwapigia kura wa wabunge, madiwani na marais. Nitapenda kuacha usia mmoja. Kabla sijaacha usia, naomba nijitambulishe. Kwa majina naitwa Boychido. Natokea Yombo Vituka, kata ya Yombo Vituka. Lakini pia ni mjumbe wa baraza kata ya Yombo Vituka. Natokea umoja wa vijana. Niko na nyinyi. Napenda kusema neno moja tu ambalo kila Mtanzania ataenda kunufaika nalo. Twende pamoja. Kama hauwezi kumchagua mtu, usile pesa yake. Kama una uwezo wa kumchagua mtu, usile pesa yake. Kama huna uwezo wa kumchagua mtu, usile pesa yake. Pia kama unaweza kumchagua mtu pasipo pesa, usile pesa yake. Najua mwenye degree moja hawezi elewa. Mwenye degree mbili ameelewa. Narudia. Katika hawa viongozi waliotia nia ubunge, udiwani, urais, msiwafanye kama vitega uchumi. Yaani waanze kuhangaika kuuza mashamba, manyumba, magari kwa sababu yako wewe, wakati ni haki yako wewe kwenda kumchagua kiongozi, mtiania, mgombea yoyote pasipokuwa na shinikizo lolote. Acheni tamaa, acheni tamaa na uchu wa pesa. Tendeni haki, simameni katika haki. Rais mpeni kura pasipo kutoa hata mia. Mbunge mpeni kura pasipo kutoa hata ongo. Diwani mpeni kura pasipo kutoa hata ongo. Kwa nini nasema hivyo? Je, wenye hatuna kitu sisi tutaishi maisha gani? Tutachaguliwa kweli? Mimi na wewe ambao hatuna kitu. Mimi naacha usia wa mwisho. Una nia nzuri na yule mgombea, nenda kamchague. Kesho utanishukuru. Tusikariri yaliyopita, tuachane nayo. Mwenyezi Mungu atubariki, atujalie tuwe na umoja na mshikamano. Rais mitano tena, madiwani mitano tena, wabunge mitano tena. Kwa majina naitwa Boychido, natokea kata ya Yombo Vituka, ni mjumbe wa baraza. Nasema hivyo kwa msisitizo. Wajumbe, msiangalie pesa, kuna maisha baada ya pesa. Ndugu zangu wa system, mnaojiita wa system, kuna system na kuna system ipo na kuna maisha mbele. So jifanye wewe ni mtu wa system, kumbuka kuna maisha mbele. Usystem tuache, wanachama tuache, unafiki tuache, twendeni tukafuate haki. Rais, si unamuona rais? Umeona rais hapo? Atakayefuata nyayo za rais. Umemwona Nyerere hapo? Atakayefuata nyayo za Nyerere, nchi yetu itaenda vizuri. Umeona nani? Mama. Umemwona mama hapa? Hapa. Mama mitano tena. Umemwona nani? Huyu. Hapo. Huyo ni Paul Christian Paul Makonda, mbunge mitano tena. Christian Paul Makonda mitano tena. Huyu hapa. Umemwona huyu? Huyu ni mjumbe wa baraza kata ya Yombo Vituka. Ninachosema ni kwamba tudumishe upendo na mshikamano. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Na kazi ya kiongozi ni kujenga watu wawe kuwa kitu kimoja na sio kusambaratisha watu. Hiyo ndo kanuni ya uongozi. Sitapenda kuongea sana, ila naacha tu wajumbe, msitangulize pesa. Tafadhali Mwenyezi Mungu awasimamie. Mjumbe atakayeondoka na hela basi atauza umauti. Atakayeondoka na pesa na tamaa Ataondoka na umauti wake, kwa sababu kitu cha mtu akiliwi guys. So kama huwezi kunichagua, usiniombe pesa, niache tu. Yaani atakayenichagua ni huyu. Lakini ninachoombea ni kwamba tuwe na mshikamano, tupendane na tulete manufaa mapana katika taifa letu. Kuna viongozi safi, kuna viongozi wa, sio kila mtu ni mbaya. Nyie mmekalili mbaya mbaya mbaya. Acheni siasa za uongo na unafiki. Kwa kumalizia, tupendane, tushikamane. Tarehe 4 kuna kitu, tarehe 1 kuna kitu. Hizi tarehe hizi, tarehe 4 mwezi wa 8 tuna kitu, tarehe 1 tuna kitu. So question mark. Wananchi tusijae na tamaa ya pesa. Kama pesa haipo, haipo tu. Leo utakula pesa itaisha. Mtafute kiongozi atakaye kuja kukuokolea kizazi chako kesho na kukuletea manufaa mapana katika taifa letu, jamii yako. Lakini tafuta kiongozi ambaye anastahili, ambaye mtaongea lugha moja wewe na huyo kiongozi. Kwa sababu kuna mwingine kiongozi, kuna wengine viongozi tumejionea wanaomba kura, wakishakuwa viongozi wanaanza kunyenyua masikio kama popo, hawasikii. Sasa hatutaki hao viongozi. Hao viongozi walitokana na pesa walizotoa ongo. Tunasema ongo. Sasa viongozi wanaotoa ongo sio viongozi wazuri. So tufike mahali tuwakatae viongozi wanaotoa ongo, kwa sababu anakuja kununua wewe mwananchi, wewe ni bidhaa. Wewe mwananchi unanunuliwa ili ukachague mtu, wewe ni bidhaa. Yaani mwananchi yoyote ambaye anaburuzwa, I say huyu ujue hana maisha. Cha kwanza ni omba omba. Tuepuke neno omba omba, tuepuke neno buruzwa. Na sisi ni watu tunategemea kuwa viongozi tena wakubwa kesho. So tusipojifunza katika hili dogo, hata kubwa tutashindwa kujifunza. Mitano tena kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, na mitano tena kwa Christian Paul Makonda, na mitano tena kwa madiwani wote, na mitano tena kwa wabunge wote. Ulikuwa nami kutoka hapa Boychidu TV. Thanks so much. Ambao hamja subscribe channel yangu ya YouTube, ingia kwenye YouTube yangu, andika Boychidu TV, alafu nenda subscribe. Lakini licha hivyo, mimi ni wakala wa magari. Lakini yani sisi ni wasambazaji na wachukuzi. Kwa maana hii clearing and forwarding agent. Mungu tusimamie, tufikishe kwenye lengo letu, na lengo letu ni moja, ni ushindi na sio kushindwa. Niwaombee wote wabunge wote mliotiania, Mungu asimamie, mfaulu, mchaguliwe salama, kusiwe na vita. Rais utende miujiza, Mungu akusimamie sana. Simama katika njia kuu, rais wetu. Wewe rais, mimi naongea na mama, mimi naongea na huyu mama. Simamia haki za kila mtu endapo utashika tena awamu ya pili. Asante sana.